Tusemeni ile ukweli, hatuwezi kujenga rehabilitation center kila mahali ndio ikuwe ni suluhu. Leo tunajua watu wanaathirika hapa, mamama zetu, ndugu zetu, na haya mambo ya madawa ya kulevya. Serikali iko hapa. Hili jambo la drugs, Your Excellency the Governor, kwa muda mrefu sana serikali imeweza kuweka hili jambo kutumia ni kama platform ya kutukana viongozi. Tumeona kuna yule mheshimiwa mmoja ambayo wa Kenya Kwanza leo sijamuona hapa, manake yeye ndio sana anapenda kutukana, akipata platform anazungumza mambo ya drugs, mambo ya nini, na nastaajabu sana leo sikumuona hapa, manake mimi najua Abdulswamad wewe umewalika wote wakati wa serikali ya Hassan Joho ndio maana nisingemuona, lakini leo yako nastaajabu sijamuona hapa. Gavana, maana ya kusema hivyo, hili jambo la drugs watu wanalitumia vibaya sana gavana, na hawa viongozi wa serikali kuu, viongozi nyinyi munajua vizuri sana hii drugs inatoka wapi, inaanza wapi, supply iko wapi, kila kitu munajua. Hapa tusidanganyane gavana. Watu wanangojea time ya ukifika mambo ya siasa waje watukane, oh, sijui nani ndo anafanya, sijui nani ndo anafanya, sijui nini. Nyinyi munajua serikali nani mwenye kufanya, si kwamba hata mujui, munajua. Ile miaka iliyopita mulikuwa mkitukana Hassan Joho, Hassan Joho, sijui nini. Haya, Hassan Joho huyu ameenda. Sasa mtatukana nani? Abdulswamad ni huyu, mkimuona mambo yake yuko, si mnajua vile yuko eh? Sasa serikali tunawaambia, na tunawaambia hii ni kazi tumewapatia. Hatuwaambii hati tunaomba favor. Fanyeni kazi yenu, mujue hii drugs inatoka wapi na mpaka mwisho pale inafika kwa yule mtu mwenye kutumia inafika vipi. Manake hakuna sababu mtatuambia ati hamujui. Leo serikali ikitaka kujua asubuhi mimi nimekunya nini chooni, watajua nimekunya kitu gani kwa choo. Ni kweli si kweli? Si watajua ama hawajui? Lakini mbona hili swala la drugs wanajifanya hawaelewi? Eh? Mbona wanajifanya hawaelewi? Nimesikia yule deputy president akisema, sijui anaitwa Riggy G ama sijui ni Big G. Mimi namuita Big G, nafikiri ni Big G yule. Manake ukimwangalia vile ankaa kama Big G yule. Sisi twakwambia deputy president, wewe njoo hapa Mombasa. Tumeona kule ukisafisha. Njoo Mombasa hapa usafishe vile umesema. Na ukija Mombasa, gavana yuko hapa, atakukaribisha kabisa na mikono miwili, na sisi tutakukaribisha ufanye kazi. Na mimi nataka kuambia ndugu zetu hapa, wale wenye kufanya hii biashara, hii time yenu sasa imefika, tumefika kingo sasa. Mumefika wapi? Kingo. Kwa sababu hii time round hii hatutakubali kutukanwa. Tumetukanwa miaka mingi na tumenyamaza, lakini safari hii tutaingia wenyewe huko mitaani na kila mahali tuje tuwatoe, si ndio? Sasa mimi sitaki kuongea mingi zaidi. Governor, tumezungumza mambo ya drugs, lakini leo tunajua pia mogoka na hii mambo ya tembo pia bado ni drugs. Tukubalianeni hapo jamanini. Gavana, nataka kuambia ule muhula uliopita, nakumbuka hapa na ndugu yangu Mwamwiri na ma MCA wenzangu hapa, tuliweza kupitisha motion pale kwa bunge, tukasema hizi skuli na nyumba za ibada, makanisa, misikiti, gavana, hizi baa na hapa watu wenye kuuza miraa na nini maduka kuwe na at least 150 meters kutoka kwa skuli na haya maduka, gavana. Na tulipitisha hiyo motion, lakini tumeona haikuweza kutekelezwa. Gavana, tuwaomba ofisi yako ya executive, ndugu zangu ma MCA hapa, tutakaa chini tu draft tena hiyo motion tulete kwenu gavana.
At least 150 meters, gavana, kusikuwe na haya maduka ya kuuza miraa, tembo, hizi madrugs zingine zote. Gavana, twakuomba please, jaribu serikali yako, wakiwa wanatoa zile leseni gavana, watembee waangalie mahali gani kunafaa watu kupatiwa hizo leseni na mahali gani kunafaa watu wasipatiwe leseni. Ni jambo la kusikitisha sana gavana. Kuna shule zingine ukitoka tu mlango wa shule hapo kwa kona utapata duka inauza mogokaa, nyingine hapo unapata watu wanauza tembo. Hilo ni jambo la kusikitisha ndani ya Mombasa. Misikiti mengine gavana, makanisa, watu wako kwa nyumba za ibada, watu wameenda kuswali alfajiri, unasikia hapo baa nyimbo zinapigwa kwa sauti ya hali ya juu kabisa. Gavana, twakuomba hilo jambo gavana, uliangalie kwa makini sana sana sana, na wewe tunajua ni mtu wa kuchapa kazi. Nimesikia Badi hapa akisema ati sijui kuna watu wanasema wanataka kusimama gavana. Mimi nataka kuwauliza leo, tuko miezi 9, huyu gavana ameingia ofisi, mumeona ile kazi amefanya eh? Si mumeona? Mwenye macho haambiwi. Sasa miezi 9 hii kazi ameianza na spidi hivi, na serikali haijatoa pesa. Jana nimeweza kusikia pale president akisema pesa imetoka. Mimi sielewi hiyo pesa imetoka wapi, mimi sijaiona hapa. Sijui gavana kama ameiona hiyo pesa. Pesa hatujapata hapa mashinani huku chini, na gavana amefanya kazi. Huyu gavana akimaliza hii miaka 5, kweli kuna mtu atakuja kumshtua hapa? Si hakuna mtu atamshtua. Sisi tunasema gavana, wewe fanya kazi, upige hii miaka 5, alafu upige na hiyo nyingine 5, ikuwe ngapi? 10. Alafu tubadilishe katiba, uwe gavana wa Mombasa forever, si ndio? Ama mnasemaje hiyo? Sasa.